Sijapoa.
Ubaya.
Ubwela.
Bwana, leo mnyama yuko nchini Angola akiwakilisha nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho dhidi ya Bravos do Maquis kutokea kule nchini Angola. Matarajio yako na matumaini ni yapi kuelekea katika mchezo huo?
Sisi matarajio yetu ni kuona timu inapata ushindi. Maana sisi lengo letu ni kupata ushindi Ugenini.
Ugenini. Bwana, Bravos wamekuwa na rekodi bora sana wakiwa kwao. Hawajapoteza mchezo wote katika michezo miwili ambayo wamecheza yote wameshinda. Na mchezo wa dhidi ya Constantine ulionekana kuwa mgumu sana, lakini wameshinda kwa mabao 3-2. Kwa upande wako, ili halikuogopeshi ama halikutishi?
Kwa upande wangu haliniogopeshi kwa sababu hata sisi tuna timu nzuri. Sisi ni wakubwa kuliko Bravo.
Wakubwa kuliko Bravo.
Yes, sisi.
Wanasema kwamba nyumbani kwao hakuna mtu anayetoka.
Sisi tunaenda kutoka pale.
Mna uhakika?
Tuna hakika, maana sisi kwanza tuna uzoefu na hii michuano. Vijana wetu tunawaamini, benchi la ufundi, mwalimu wetu bora kabisa Fadlu, najua atatengeneza timu nzuri, timu ya ushindi, tutashinda Mungu akijalia.
Bwana, mnaingia na tahadhari gani leo hii katika mchezo? Kwa sababu tunafahamu kwamba mechi za ugenini kwa hapa Afrika huwa ni ngumu sana kupata ushindi ama kupata matokeo ya ushindi. Kwa upande wenu leo hii mnaingia na tahadhari gani?
Sisi kwanza tunaingia kwa tahadhari zote. Maana Bravo nao tunawaheshimu kwa sababu wako nyumbani. Wana timu nzuri. Wana timu nzuri, wanacheza vizuri, lakini sisi tuna timu nzuri zaidi kuliko wao.
Mna timu nzuri kuliko wao.
Kuliko wao.
Bwana, watani zenu wanasema kwamba nyinyi mnaweza mkafikisha pointi 12 na msifuzu kwenda hatua inayofuata. Hii kauli unaichukuliaje?
Kwanza sisi Simba kwanza hatuamini kwenye kauli za watani. Sisi tu tunaamini kwenye kauli zetu. Sisi kwanza kama mechi ya leo, sisi tunataka vitu viwili tu. Tukipata sare tumefuzu. Tukipata ushindi ndio basi kabisa.
Ndio basi kabisa.
Yani tunapata ushindi, tukipata ushindi tu mechi ya marudiano hiyo itakuwa sherehe.
Na Constantine. Hapa kwa Mkapa.
Itakuwa sherehe.
Sasa wana Simba mnasema mnajenga timu huku mnataka mwingie tena hatua inayofuata. Kwa upande wako unadhani imekamilika sasa? Ile timu imekamilika sasa mpaka mnaidai kwenda hatua zinazofuata?
Timu kwa kiasi fulani imekamilika. Yani kwa 80% timu imekamilika. Kwanza mwandishi lazima ujue timu ya mpira siku zote huwezi kutengeneza timu ikakamilika kwa 100%. Ila sisi tulipofikia tuna 80% mpaka sasa.
Mpaka sasa.
Timu ni nzuri, inashawishi.
Inashawishi. Bwana, katika michezo iliyopita tuliona Elie Mpanzu alikuwa bado hajawa fiti kukamilisha ama kumaliza dakika 90. Kwenye mchezo wa leo unatamani kumuona Mpanzu akimaliza dakika 90 au hata akicheza dakika 20 kwako inatosha kabisa?
Kwa mechi ya leo, unajua kwanza Mpanzu ni mgeni kwenye timu, na kama na kumbukumbu nzuri, hata kocha wetu mkuu Fadlu namna anavyomzungumzia Mpanzu anasema ni mchezaji ambaye ni mgeni, kwanza anazoea kwanza mazingira ya Tanzania, anazoea kati ya timu, anazoea na wachezaji wenzake. Ukimwangalia anavyocheza ana kila kitu. Bado tu vitu viwili tu, kutoa assist na kufunga goli.
Vitu gani ndio kilichobaki?
Ndio kilichobaki tu. Yani ndio ambacho kimebaki. Yani ukiangalia kila kitu anacho.
Mnamdai assist na goli.
Basi tu. Na sio sasa hivi. Bado alianza kumdai. Kwanza azoe kwanza mazingira. Alafu baadaye ndo magoli atakuja. Kwa sababu kuna mifano mizuri tu hata huko Ulaya kuna watu wametoka kwenye timu zao kubwa, wana profile kubwa, wameenda timu nyingine, wamestruggle. Na mtu kuangalia mfano mzuri tu ni kama Kylian Mbappe. Katoka PSG ni wa moto. Kaenda pale Madrid ndugu yangu mpaka alikuwa anapewa mpaka magoli ya penalty, lakini alikuwa anakosa. Lakini sasa hivi gari limewaka. Hata Mpanzu atakuwa vizuri.
Kwa Mpanzu kama Mbappe.
Atakuwa vizuri na yeye. Ni swala la muda tu.
Bwana. Sasa bwana, mara ya mwisho mlipoenda Angola mliibuka na ushindi wa mabao 3-1 chini ya kocha Juma Mgunda. Pengine rekodi hii nzuri ambayo mnayo kwenye nchi ya Angola inaweza ikawasaidia leo katika mchezo wa leo.
Nahisi kwa sababu ni nchi ambayo tushawahi kuenda tukapata ushindi. Hilo nalo linatuongeza morali. Hata mimi naamini tutashinda.
Mnaamini mnashinda?
Naamini hivyo tutashinda.
Ungepewa nafasi ya kupanga labda kikosi chako, kwa mfano kama leo Simba waingieje katika mchezo wa leo?
Sasa mimi nivae tena viatu vya Fadlu.
Yani wewe kama shabiki unatamani bwana Fadlu leo ukianza hivi hao Bravos wanakufa mapema.
Kwanza sisi kama wana Simba, kwanza kocha wetu tunamwamini. Yaani kikosi ambacho taanza nacho leo ndio hicho hicho. Siwezi kumpangia. Yule ni kocha bwana, yule kocha ni kocha mzuri. Kwanza kocha yule kwanza inabidi Simba tumsifie kwa sababu kwanza kapewa timu mpya. Kaitengeneza mpaka sasa kufikia. Halafu yeye Anaweza kaamka tu akampanga hata mtu yote ambaye ulikuwa hata mtarajii na akafanya vizuri.
Yeyote.
Yeyote yule tu.
Nasikia mnajeuri, mnasema hata akipanga mashabiki sawa tu.
Kama mimi akinipanga pale. Ndugu yangu mimi namba 10 mzuri.
Bwana.
Ndugu yangu.
Ahoua akae nje.
Mimi shuleni nilikuwa star wa timu.
Shuleni.
Shule ya msingi.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo.
Sasa hivi sio muda wako, muda wa Jean Charles Ahoua.
Yule bwana ni mchezaji mzuri.
Ahoua huyo.
Unajua mimi napenda wachezaji kama wale wa matukio. Unajua Ahoua hawezi kukupa chenga, hawezi kukupa tobo, lakini hawezi, lakini ni mchezaji ambaye akipata space, akiona upenyo umeisha.
Kanzu
Na ndio maana tule kocha wa ile timu ya Angola amesema yani pale Simba anayemwogopa ni nani?
Jean Charles Ahoua.
Kwa nini? Yule danger.
Bwana, mna Mavambo pale ambaye ameshawahi kucheza kwenye ligi ya Angola na anawafahamu vizuri sana hawa jamaa wa Bravos. Pengine inaweza kuwa ni faida kama Mwalimu Fadlu Davids ataamua kuanza naye kwa ajili ya kuweza kuwasoma wapinzani ambao anawafahamu.
Kwa kusema hivyo kwa sababu ukiangalia mpira sio mpaka eti mtu unamjua. Mpira unaamuliwa na jinsi mwalimu wa timu anachotengeneza timu yake, anachopanga wachezaji na namna wachezaji wanavyojituma. Yaani yeye hata kama sipoanza akianza wengine, mimi naamini tutafanya vizuri. Yes, kwa sababu mpira ukiangalia kila siku tunajuana, si ndio hao hao kila siku tunacheza nao. Yaani kwa hivyo sasa Man City asingekuwa anafungwa na Man U. Wala Man U si majirani wale.
Wanajuana.
Wanajuana kila siku. Usikute hata kwenda kunywa pombe huko au kwenda kwenye nyumba za ibada.
Wanaenda pamoja.
Wanaenda pamoja, lakini ikifika uwanjani mambo yanabadilika. Sasa la Mavambo kama mwalimu akiona amwanzishe sawa, asipomwanzisha sawa. Sasa tumpangie, tunamwamini.
Sawa bwana, hebu zungumzia kidogo kiwango cha Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, kwa sababu tuliona katika mchezo uliopita walipiga kazi kubwa sana. Wewe kwa upande wako hiyo partnership ya Ngoma na Kagoma unaizungumziaje?
Yaani kwanza unaposema Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma, hayo yote ni matokeo ya mwalimu wa timu ya Fadlu. Namna anajowapanga, namna anajowapa majukumu, wanajocheza, wanacheza vizuri. Hasa mimi navutiwa na Yusuf Kagoma. Anajoceza. Unajua Simba pale toka alivyoondoka Taddeo Lwanga, tulikuwa hajapata mchezaji mzuri kama Taddeo Lwanga. Ila naona Yusuf Kagoma yuko vizuri. Anacheza vizuri. Hana mambo mengi.
Hana mambo mengi.
Anapora mali, anapasia, anatulia, analinda vizuri, ananusa hatari.
Anatulia.
Ndio maana sasa hivi ukiangalia Simba ina balance nzuri kuanzia nyuma mpaka mbele. Maana yeye anachukua mpira kutoka nyuma, anampa mdogo mdogo, anampa Ngoma, Ngoma naye siku hizi kawa kama coordinator.
Anaanza mdogo mdogo. Ngoma kawa?
Kama coordinator, yani yeye ndo unajua yeye ndo kama vile anaye operate team. Muda gani shambulie, muda gani apige pasi ya kushoto, pasi ya kulia, na ni pasa mzuri.
Muda gani? Ngoma huyo.
Yaani kwenye ligi kuu. Tafuta watu wanaopiga pasi, yule namba 1 Ngoma.
Ngoma huyo. Bwana, hebu tuwagusie pia wapinzani wako ama watani zako Young Africans, wao wako nchini Mauritania kucheza dhidi ya El Hilal Omdurman ya Florent Ibenge. Yanga hawajawahi kumfunga Ibenge. Pengine leo inaweza kuwa ni nafasi ya wao kufuta sasa ule uteja dhidi ya Ibenge.
Ndugu mwandishi, kweli mimi bwana kuwazungumzia watani zangu inakuwa ngumu sana.
Kwa nini?
Wale mabwana, yani wale kuombea mema shida, kuombea mabaya nako da
Ukiombea mabaya hawapati.
wanapata, lakini sasa da nao ni ndugu zetu.
Hebu zungumza kama Mtanzania.
Kama Mtanzania ningependa washinde,
Ila kama mwana Simba.
awafungwe.
Kwa nini?
Ndugu yangu, unajua hata kwenye maisha ukimwomba Mungu, omba kwanza anze kufanikia wewe, sio anze jirani yako.
Sasa wewe umeshafanikiwa, jirani yako kwa nini usimwombee mafanikio?
Uone mwenyewe anasema eti mimi naweza kufika kwenye 12 na nisifuzu. Yeye mwenyewe pale alipo pamoja na kuwa na janga kubwa, ila bado na mimi ananiombea nidondoke. Yeye kama yeye. Ila kweli kama Mtanzania ningependa ashinde. Ila kama shabiki wa Simba siwezi kumwombea hivyo. Itakalo mkuta
Lakini si unaona gari limewaka, wanakuambia German machine anawagonga popote pale.
sasa gari gani? Ni ile ile ambayo alikuwa nalo au wamenunua jipya? Ndugu yangu, gari mbovu ni mbovu. Labda kama wangenunua kuna gari mpya kilomita 0 sawa.
Hii unaambiwa sasa watu hawamkumbuki tena Max Nzengeli.
Watamkumbuka tu ipo siku. Maana sisi ndugu yangu mashabiki tunapendaga furaha tunasahau. Maana ile timu ukiangalia inachocheza bado.
Bado Chama amerudi.
Chama tunamjua sisi ndugu yangu. Chama alikuwa Simba, sio yule alienda kule.
Sio yule.
Sio yule.
Wanakwambia wanafuzu bwana, wao wana pointi zao 6 ambazo zinazagaazagaa njiani, wanazipitia, wanakuwa na pointi 10, wewe unafikisha pointi 12 na hauendi popote.
Unajua kwenye mpira bwana, mpira hauchezi mdomoni.
Mahesabu hayo.
Maana hata mwanzo wajipanga kwenye kundi walisherekea. Amesema mwandishi, walisherekea akasema hili kundi sisi ndo top kundi.
Wanaongoza kundi.
Wanaongoza kundi, yani wanashapiga hesabu, tutampiga sijui Al Hilal nje ndani, tutampiga Mazembe, tutampiga yule Mwarabu. Sasa hivi ukiangalia wanaomba dua. Unajua kwenye maisha hakuna kitu kigumu kama kuomba dua mbili wakati mmoja. Mpaka Mungu anamchanganya.
Wanaomba dua gani sasa?
Washinde, halafu wengine wafungwe. Sasa Mungu anashindwa kujua apokee ipi.
Kwa hiyo Mungu anachagua apokee moja.
Ashindwa sasa. Sasa atachagua ipi wewe? Yaani huku wewe mwenyewe kwanza unajiombea mazuri. Halafu tena unaomba na mabaya. Kwa hiyo Mungu mmoja. Wao wachague moja tu.
Waombe mazuri au mabaya?
Wao waombe mazuri tu. Hilo lingine mwachie Mungu.
Bwana, maliza sasa na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Yanga ambao wanazisubiri kwa hamu timu zao kwenye michuano hii ya kimataifa.
Mimi cha kumalizia kwa mashabiki wa Simba, tuendelee kuipa moyo timu yetu. Timu ni nzuri, tuwape ushirikiano wa wachezaji, benchi la ufundi, viongozi na sisi kama mashabiki tutimize wajibu wetu kusupport timu.
Bwana, nitakutafuta baada ya mchezo. Umesema mnaenda kuua mtu kule Angola, nitakutafuta baada ya mechi.
Asante ndugu yangu, nitakuwepo.